Shaule na Mungu ambariki.
Amen.
Tunasema karibu kwa Debora na Bwana Paulo. Mungu atubariki sisi sote. Tunaenda kuomba Mungu tunaenda kukaribisha mtumishi ambaye atatupatia neno, na tunakaribisha wandugu zetu ambao wanatufuata kwenye mtandao. Mungu nao au pamoja na sisi sote tumeungana. Hata kama huku kwetu tumebadilisha saa, leo tumebadilisha saa, tunakuwa mbele kidogo, na kwa hivyo tunaendelea kusema karibu kwa hawa wenyewe wanakuja nyuma. Tunasema kwa Estela na mtoto wake, karibu kabisa, na Mungu awe pamoja na sisi sote, na sisi sote tupokee neno la Mungu. Tunataka kuomba Mungu. Wenzetu wenyewe wanatufuataka kwa nchi zingine hawakujua kama tumebadilisha mpango ama saa zimebadilika huku tumeenda nyuma kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa sababu ni Bwana wa mipango, na hivi Bwana tunahitaji pamoja na sisi sote mahali hapa, uonekane Bwana na utende muujiza, ujidhihirishe huko Mungu mwaminifu, na unapobariki hakuna kulaani. Tunataka Bwana wewe ujitukuze hapa kwenye mkutano, kwa sababu neno lako linasema watu wanapokusanyika utakuwa pamoja na wao, na sisi tumekusanyika hapa, tunatarajia Bwana kusikia lile ambalo utasema nasi. Uwe pamoja nasi Bwana, uonekane na utende muujiza hapa na kwa wale ambao utatufuata kwa mbali, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibu.
Asante kwa Mungu ambaye ametujalia tena neema ya kuonana asubuhi ya leo. Ni kibali ya ajabu sababu walio wengi hawaonekani na wengine wamebadili majina tayari, ila sisi tumshukuru Mungu ambaye ametupatia muda kama na huu wa kusikia neno lake. Bila kukawia, tunaenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 22 ile vesi yake ya 6 na ya 7. Chanzo chake kinasema kuja kwa Yesu. Kisha malaika akaniambia, maneno haya ni ya kweli na ya kuaminika. Bwana Mungu ambaye huwapa manabii Roho wake alimtuma malaika wake awaonyeshe watumishi wake mambo ambayo lazima yatokee punde. Sikiliza, naja upesi. Heri yake anayezingatia maneno ya unabii yaliyo katika kitabu hiki. Amen.
Amen.
Haya ni maneno ambayo Yohana, mmoja wa wale wanafunzi wa Yesu Kristo, ambaye alitupa kwenye kisanga cha Patmos. Maneno haya yalikuja kwake na malaika alimwambia maneno ni ambayo yatakuja hapa punde. Na maneno hayo yalifunuliwa kwa manabii. Na nabii mkubwa ni neno la Mungu, yaani Biblia. Ukisoma Biblia yako vizuri katika Agano Jipya, na Yesu mwenyewe alisema ninaenda lakini nitarudi. Na hapa wametuambia heri ya yule anayezingatia maneno ya kitabu au ya unabii huu. Yesu amesema naja upesi, ninakuja upesi. Upesi ni haraka. Punde inaweza kuwa muda wowote. Muda wowote anaweza kujitokeza. Lakini anasema heri kwa wale ambao wamezingatia maneno ya unabii huu wa kitabu hiki. Yaani Biblia imeandikwa kwetu sisi wanadamu kusudi itusaidie katika mwongozo wa kuishi katika maisha matakatifu, ili siku moja tupate kibali ya kuingia mbingu. Lakini siku za leo wengi Wamebadili jinsi neno la Mungu limesema. Wengine wamelibadilisha, wamesema imepitwa na wakati. Wengine wamesema tungali vijana, hatutaenenda kama wazee. Lakini neno la Mungu halizeheki. Jinsi lilivyokuwa jana na leo na kesho na hata milele halitabadilika, liko pale pale tu. Kama limekukataza usizini, hautasema aseme juu ningali kijana nitazini, kesho wakati nitakuwa mzee nitaacha kuzini. Kama limesema usiibe, hautaenda hivi aseme juu ningali kijana niko na nguvu za kwenda na bomoa nyumba za wengine kusudi nijitajirishe haraka. Hapana, neno la Mungu limekataa. Kama neno la Mungu linakataza kitu fulani, usikifanye. Lingine limetuambia mwanamke hastahili kuvaa mavazi sawa ya mwanaume, lakini leo angalia na njiani, kama hawageuki hautajua mwanaume, hautajua mwanamke. Sasa neno la Mungu halitabadilika, na yule atakayekuja anakuja, lakini ametuambia hivi, heri anayezingatia, manake anayeshika. Kushika yaani kukaza, kushika ni kukaza. Kitu yangu isipotee wala isianguke wala isinyang'anywe. Tunajua kama tuko mumwili leo, lakini kuko siku tutatoka mumwili. Na walio wengi wanadanganyika, wanasema mtu akitoka mumwili na lwake lunaisha. Hapana, mtu hawezi kuisha lote lote. Kama unalotaka unaweza jua kama mtu haishaki. Unaweza lota huko Afrika au Afrika na lota iko Ulaya. Sasa ile yenyewe unaona unaenda pale ni nini ndio inaendaka? Si ni wewe? Hii mwili tu iko sawa envelope yenyewe wanaweka barua ndani. Lakini ile envelope wakiitoa ile barua ndio inaonekana sasa. Kwa envelope wanaandika jina ya mtu, lakini yenyewe wanaandika ndani ni yale maneno wanaandikia ule mtu. Sasa envelope wanaweza iweka pembeni, lakini barua yenyewe iko na maana iko ndani. Na sisi mili yetu iko sawa vile kitu ambacho Mungu alituingiza ndani kusudi utu wetu wa ndani usikuwe unaonekana. Anauficha ndani. Sasa neno la Mungu limesema hivi, tuzingatie. Na manabii walifunuliwa juu ya kurudi kwa Yesu. Na siku hizi mambo ambayo tumeona tayari imeonyesha dalili zote. Yesu alisema ya kwamba wakati nitakuja mtaona mambo mengi yatatendeka na mengi yatabadilika. Mabadiliko mengi yamekwisha